Hello.
Good morning.
Good morning.
Habari yako?
Good.
Mi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe, mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja. Wewe unaitwa nani my dear?
Naitwa
Uko upande gani wa Kenya?
niko Eldoret.
Habari Eldoret.
Nzuri.
SMS yako ya KesiMashinani tumeipata na tungelipenda kuishughulikia. My sister, kesi yako ni gani?
Mi kwanza ni mwanafunzi.
Mwanafunzi shule ya upili,
Niko kidato cha pili.
kidato cha pili.
Yeah.
Kesi yako ni gani?
Niko na babangu, hataki kushughulikia mahitaji yake.
Babako mzazi hataki kushughulikia mahitaji yake ama yako?
Yeah. Yake hataki kulipia watoto wake school fees and then hataki kusaidia mamangu kununua nini chakula. Sasa hata saa hii ametoka nyumbani, sijui ameenda wapi.
Munaishi na babako mzazi?
Mimi mwenyewe niko nafanya kazi.
Mtoto wa form 2 unafanya kazi?
Ni kama tu yaani rafiki ya mama yangu, nakaa na yeye.
Hii ni kazi gani unafanya hapo? Kwanza tuanzie hapo because you need to follow up on this case also.
Nyumba tu.
So amekuajiri kazi ya nyumba na kulipa pesa ngapi?
3,000.
Anakulipa 3,000 kwa mwezi.
Yeah.
Kazi yako hapo nyumbani ni kufanya nini na nini na nini na nini?
Kuosha tu nguo na kupika nini chakula.
Anakulipaga kila mwezi.
Yeah.
Na hii pesa ukipatiwa unafanya nayo kazi gani?
Anatumanga nyumbani.
Wewe unatumia mamii, wewe ubaki na kitu.
Yes. Asibaki nayo.
Na hii kusoma unasoma kweli? Maanake unafaa ukuwa unasoma. Unasoma saa ngapi? Uoshe vyombo, ufanye kazi saa ngapi?
Huwa nasoma usiku, alafu kazi nafanya mchana.
Anakupa nafasi ya kusoma.
Yeah.
Wacha kwanza ni deal na babako alafu nikuje kwa kesi yako, sawa sawa?
Sawa.
Babako anaitwa nani?
Anaitwa
Umesema kwamba halipi school fees. Hampatii mama yako pesa.
Yeah.
Yaani hashughuliki kabisa na mnaishi naye nyumbani?
Mimi sasa vile nitoka nyumbani juzi juzi tu nikapigiwanga simu na mamangu ati ametoka nyumbani.
Hayuko nyumbani yeye.
Yeah.
Babako hufanya kazi gani?
Anafanya tu kazi ya mjengo.
Kazi ya mjengo.
Yes.
Wewe unafikiri ni kwa nini halipi school fees, hasaidii nyumbani?
Sijui, lakini unajua wakati alikuwanga mgonjwa. Sasa mimi sasa sielewi sasa shughuli yake, shida yake ni nini kuanzia hapo.
Wacha ni deal na mzee wako kwanza. Alafu ningelipenda pia kuongea na mama yako mzazi. Uko na namba ya mama?
Niko na namba ya mama.
Nipatie pia namba ya mama pia. Ningelipenda pia kuongea na mama yako mzazi mambo mawili matatu.
07 92
07 0792
32
32
93.
93.
Yes.
Anaitwa mama nani?
Anaitwa mama.
Tunaona miaka mingapi my sister?
I'm 17 years.
17 years old, eh?
Yeah.
All right. Wacha nimpigie babi dadi simu, usipige usikate simu.
Sawa.
Yeye yuko wapi sasa?
Sijui penye yako mimi.
Nyumbani kwenu ni wapi?
Kwetu ni Eldoret, bali saidi nyendo nini Kipkaren.
Kipkaren.
Yeah.
Acha nimpigie mzee kwanza.
The person you have called is not reachable.
Acha nimpigie tena.
The person you have called is not reachable.
Babako hapatikani, lakini wacha nipigie mami simu, sawa sawa?
Mami labda hata maybe anaweza kuwa mteja lakini mpigie tu.
Wacha nijaribu kumpigia mami, usikate simu.
Halo.
Halo mama.
Rina Manasi.
Habari yako?
Mzuri.
Huyu ni mama ongea naye.
Mama nani?
Mimi naitwa Joseph. Hauko Eldoret Kipkaren?
Ah, niko Kipkaren sai.
Uko wapi?
Niko kwa nyumba.
Eldoret.
Ah, niko Kipkaren River huku.
Uko Kipkaren River?
Nani?
Ngoja nikuulize aje. Uko na msichana anaitwa miaka 17.
Ako wapi?
Nimekuuliza wewe nijibu maswali vile ambao nakuuliza mami, sawa sawa?
Ndio, niko naye.
Nijibu maswali vile nimekuuliza ni sawa sawa? Uko na msichana anaitwa
Ni mtoto wangu.
miaka 17.
Nini mbaya?
Mtoto wa form 2.
Ndio, amefanyaje?
Yuko sawa sawa, hana shida.
Ni mtoto wangu, ulikuwa unasemaje?
Huyu mtoto wako yuko wapi mama?
Amekuwa Eldoret.
Anafanya nini Eldoret?
Mwambie akate maneno haraka haraka. Hana mama ya kijana ni mgonjwa, niambie mimi unasemaje?
Mimi nataka kuongea na mama, sitaki kuongea naye, nipatie mama.
Ndio, ni mgonjwa.
Mimi ni afisa wa watoto.
Afisa ambaye anashughulika na mambo ya watoto.
Niambie basi venye amekosa.
Hajakosa chochote. Wewe unajua yuko wapi mtoto wako?
Akalota, lakini si mahali hapo, mimi ni mgonjwa bwana.
Mtoto
Tafadhali sitaki pressure nipandie, si uniambie kweli.
Ngoja nikuulize aje, mama, huyu mtoto anafanya kazi Eldoret ama afanye kazi?
Uniambie tu short cut vile iko, alafu nikuelezee mimi ni mgonjwa bwana.
Okay, wacha nikwambie hivi mama, straight away to the point, eh? Wewe ulichukua mtoto ambao miaka yake ni kidogo, miaka 17, umempeleka akafanye kazi, analipwa shilingi 3,000. Unajua ni makosa mami?
Ni makosa, lakini sasa kulingana na ulemavu yangu anatafuta school fees vile kote ilikuwa na akasema acha nikapo nitafuta school fees sababu mimi sina mzee wa kunisaidia kwa school fees yake.
Ndio. Tukiwa tunaongea kwa hivi sasa, wewe ni mlemavu mami, shida yako ni gani?
Mimi ni mlemavu hata.
So ukamua akafanye kazi.
Yeye anafanya kazi ya kuoleka ni kwa vile ulemavu ya nyumbani, hana mzazi wa kumlipia school fees.
Ndio nakwambia aje mami. Kwa hivyo kwa hivi sasa ukamruhusu mtoto wako wa miaka 17 akafanye kazi ya nyumba, si ndio? Unajua kwamba hiyo ni child labor na hairuhusiwi hapa nchini Kenya. Kumfanya mtoto wa miaka 17 kwenda kufanya kazi, hata kama nimeelewa situation yako, hata kama wewe ni mgonjwa, hausikii vizuri, wewe ni mlemavu, ni sawa, hiyo nimeelewa na pole kwa hilo. Lakini unajua kwamba kulingana na sheria, kumruhusu mtoto wa miaka 17 kwenda kufanya kazi, unajua kwamba hiyo ni vibaya.
Sasa ndio nimekuelezea vile maisha yangu iko.
Hiyo nimeelewa kabisa mama, hiyo nimeelewa.
Lakini shule huwa anaenda, hata bila Januari anaenda shule.
Hiyo nimeelewa kabisa, maisha yako nimeelewa na nimesema pole kwa hilo. Lakini tukija katika sheria za nchi, mtoto yuko na haki zake, anafaa kusoma, anafaa kuwa kama mtoto, mruhusu awe mtoto.
Najua ni mbaya, lakini sasa malezi baba, usinichukulie ubaya.
Sija kuchukulia vibaya. Lakini pia yeye unamtesa. Unajua wewe uko na shida zako, ni ukweli mama.
Kuna homework yenye alipewa na huwa anajifunza.
Ni sawa, anajifunza na nini. Tuko katika swala la kumnyima mtoto haki zake za kuwa mtoto. Unajua kwamba hilo ni kosa.
Ndio nimejua.
Sasa kile kitafanyika, sioni kama itakuwa ni haki mtoto siku nzima ameshinda kazini, 17 years old, alipo shilingi 3,000. Unaona ni haki kweli?
Hapana.
Okay, huyu mzee wako yuko wapi? Mzee wako?
Mzee alitoroka. Hata ukiongea na mama ambaye amekuja kuniona kwa nyumba atakwambia mama anaishi peke yake, mzee alitoroka.
Alitoroka lini mami?
Amemaliza karibu mwaka mmoja.
Haujamuona?
Sijamuona.
Na uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wenye wako kwa nyumba hapa ni karibu watoto 6, alafu nimejifungua jana mtoto mwingine.
Hivi tukiwa tunaongea uko na mtoto mdogo?
Nilipata mtoto jana saa 6 ya usiku.
Jana saa 6 usiku tukiongea uko na mtoto mdogo.
Hata hawa mama ndio ameniletea chakula, ongea na mmoja ndio hii.
Nipatie mama mmoja niongee naye.
Halo, habari yako?
Habari yako mami?
Mzuri.
Habari ya pale mko?
Salama sana.
Hebu niambie situation yao mama ni situation gani? Hali yake ni gani kwa hivi sasa hapo?
Mama huyu ndio tumekuja hata kumuona maji amepata mtoto jana saa 6 usiku ndio hata tumekuja kumsalamia yako.
Okay. Mtoto alimpata nyumbani?
Alipatia tu mtoto kwa nyumba nyumbani.
Kwa hivyo hata hospitali hajaenda, hajampeleka mtoto angaliwe na kadhalika, na yeye mwenyewe angaliwe kama iko sawa sawa.
Hana hata pesa, hata hana pesa hata pikipiki ndio apeleke mtoto awekewe hata hiyo polio. Ndio kwa sababu hata tumekuja hapa tunaangalia na tufanyaje.
Sasa je, mtamshughulikia mpeleke mtoto akawekewe polio?
Inawezekana aende, lakini tuna pesa ndio tunashangaa tutafanyaje, tutaanzia wapi? Ndio vile umepigana simu tukisema ni nani alistuka kwa sababu yeye ako na mtoto nje. Sasa ndio unaona tukawa na hata kitu ikastuka tena, mambo gani nataka itokee?
No, kile kitu kwa anafuatilia ni hii kesi ya mtoto wake wa miaka 17 anafanya kazi. Sheria za Kenya hairuhusu mtoto ambaye hajafikisha miaka 18 kufanya kazi.
Ni shida tu yenye iko kwa boma, ndio mama mtoto akaona mama hata nijisukumie huko kama wakifungua shule na alafu arudi kwa shule. Si alikuwa anakuja afanye kabisa.
Ni sawa, lakini kile kitu kitakuwa, maanake kwa hivi sasa naona pia bado kuna shida zingine hapo nyumbani. Tungeliomba tafadhali huyu mtoto atoke kule kazini aregee nyumbani.
Hakuna shida, akuje.
Ni sawa sawa?
Acha akuje.
Na sasa na nyinyi pia wamama kama wa kijiji pale, ni wakati wa kudhihirisha umoja wenu na kumshika mwenzenu mkono wakati kama huu. Sasa nyinyi badala ya kupiga story hapo nyumbani, mngelikuwa mshajipanga muone ni vipi ambapo mtamchukua mtoto mumpeleke hospitalini aangaliwe kiafya na mama kiafya na angalau apate shindano ya polio.
Sasa wacha tu akuje na utusamee kufuatana na mashida zenye ziko, utusamee, wacha tu mtoto akuje.
Ndio.
Hata wewe naye kwa roho yako utumieko sisi hapa hata kitu tununue maziwa, Mungu naye atakubariki.
Ehe. Nitafanya hivyo kwa sababu ya malaika mdogo kwa hivi sasa ambaye amezaliwa jana.
Mwenye alizaliwa jana, fanya tu hivyo baba.
Nitafanya kwa sababu ya malaika ambaye alizaliwa jana, hana makosa yote. Ni sawa, lakini tusifanyishe watoto kazi. Ni sawa sawa, nipatie mama.
Sawa, karibu nyumbani tutembelee siku moja.
Nitatembea siku moja.
Ndio.
Hello.
Mama, kesi yako nimeisikia, lakini hata kama tuko na shida manyumbani mwetu, lazima tufuate sheria ya child law, watoto wasifanyishwe kazi.
Sawa, nimesikia.
Ni sawa sawa. Ngoja nikuulize aje. Huyu mtoto babake bado ndo ametoroka?
Alitoroka tu, alibeba tu vitu usiku saa 5 na akaenda mpaka saa hii hata sijui penye alienda.
Lakini kile kitu utafanya, ningeomba mtoto mpeleke hospitali angalau apate chanjo.
Sawa, wacha nitafute pesa baba.
Apate chanjo angaliwe.
Pesa ndio hakuna, ningepeleka hata leo.
Namba yako ni 0703.
0793.
Namba ya M-Pesa ni gani? 07
0792.
92 93 ndo namba ya M-Pesa.
Enye M-Pesa hiyo, Safaricom.
0792 32. Kile kitu nataka ufanye sasa hivi, amka, hawa wanawake wakusaidie, mtayarishe mtoto,
Hello? Kuna wamama watanisaidia kubeba.
umpeleke mtoto hospitali sasa hivi, na kutumia kitu kwa hiyo namba yako sasa hivi.
Sawa, asante baba, nitafurahia.
Umpeleke mtoto apate chanjo zile za kwanza kwanza. Ni hatari mtoto mdogo kuwa naye nyumbani na amezaliwa leo, sawa sawa.
Ndio.
Mpeleke aende angaliwe, na kutumia kitu sahihi kwa simu yako.
Asante. Sawa, tuma tu wamama wako hapo watanibebea.
Ni sawa sawa, tuko mbele pamoja.
Asante. Asante pia wewe naye.
Bwana prosecutor,
Ni mahali pagumu sana.
pahali pagumu sana kwa mtu kama mimi jaji. Hii nataka kuweka sheria za serikali,
Na bado ubinadamu uhusike pale, kwa sababu ni mazingira ambayo mama anaeleza pale pia anashtua na huyu mzee kutoroka nyumbani
ubinadamu pia bado huko. Mzee hayuko, ametoroka. Mama yani ni kama alimwacha akiwa mjamzito, hatujui kama ujauzito ni wa huyu mzee
kabisa, maana ni mwaka na mtoto
miezi hatujui yani mzee alitoroka 1 year.
hatuelewi
Hapa kuna ujauzito, mtoto amezaliwa jana, hana dhambi, mtoto ni kiumbe malaika.
wa mtoto mdogo hana dhambi yule, malaika yule.
Mama mwenyewe amejifungua nyumbani, ambayo ni hatari, mtoto hajapata hata chanjo.
Bwana we.
Here we want to put, yani kuhakikisha kwamba sheria za serikali zimefuatwa.
Na bado kuna yule mwingine ako kule kibaruani na bado ni minor.
Minus ndio sheria, tunataka kuweka sheria za serikali za child labor. It is very difficult for me as a judge.
Sure.
Lakini kile kitu nitafanya kwa hivi sasa, nitumie kitu na mimi niongezee, tumtumie mama kitu kwa sababu ya umalaika.
Kweli.
Saidia nao na simu yangu.
Kweli, kweli, kweli.
Nisaidie naye simu yangu. Hii tunafanya tu kwa sababu ya huyu malaika.
Sure, sure, sure.
Yes. So nitumie kile unanitumia kwa simu yangu, nichanganye nitume zote.
Hamna tatizo ndugu yangu.
Kwa sababu ya umalaika jamani. Ai, noma. Ni noma re. Kitu tu kidogo. Ndio kazi yetu prosecutor. Kazi yetu ni ya kudili na
Bado tunadili na cases, lakini pia unajua kivyovyote vile sisi bado ni binadamu. Liwe liwalo kwenye damu yetu, kwenye mili yetu, sio petroli, sio diesel, ni white blood cells na red blood cells, na tuko na roho. Kwa hivyo kivyovyote vile. Producer pia unaweza kumuingisha kwenye mix.
nitumieni kitu jamani, tumtumie umama kitu ampeleke mtoto hospitali.
Cameraman Frank Dida, angusha kamera sasa.
Tumieni kitu, tumieni kitu.
Chochote sasa hivi.
Hii tunafanya kwa sababu ya binadamu.
Tom Japani kama unatusikiza.
Tumieni kitu jamani, kwa sababu ya huyu malaika ndo amenigusa jamani. Tumieni kitu, tumtumie mama kitu ampeleke mtoto hospitali.
Haya, muwadosi musikie, mnaona kazi tunafanya, mkuwe mnatuongeza mshahara. Mnaona.
Okay, kazi zaidi ya mbunge.
Sisi, hii kazi pia ni giving back. Zaidi ya mbunge, mtuongezeka kitu, hatuishi peke yetu.
Ngoja mpesa jamaa.
Yangu imefika hiyo. Mbona naletea nini hapa? Elizabeth Muchoki, ni wewe?
Situ Elizabeth Muchoki. Yako nimeipata kaka. Yako nimeipata. Wacha tumpigie simu tusikie kama ameipokea. Tusikie kama amepokea kitu pale vile haraka haraka. Pigie. Sisi kile kitu nataka tu yule mtoto basi apelekwe hospitali.
Wajua koti sawa ni kusuluhisha kesi, Kupata mwafaka na suluhu ya mambo kadhaa, lakini pia kuna mambo ambayo yanaweza kuja hivi kama koti tukaamua tukue flexible to stretch our hand.
Yes.
Hii si Red Cross, hatukatai, lakini pia lazima.
Halo.
Halo mama.
Eh.
Wewe nikuulize aje?
Eh.
Wewe ndo unaitwa Lea.
Eh, ni hiyo hata mimi nimepata.
Umepata kitu?
Eh, nimeshukuru baba sana.
So kwa ufupi naitwa Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia kutoka Radio Maisha.
Eh? Sawa, mama ananipelekea.
Hey, tafadhali mpeleke huyo mtoto hospitalini, hiyo kitu tumekutumia, apate chanjo.
Eh, namsikia.
Apate chanjo, alafu mnunulie vitu kidogo, pampers hapa na pale, akae vizuri. Tuko mbele pamoja.
Nitanunua.
Kesi ya mtoto wako kufanya kazi akiwa under age tutaishughulikia baadaye baada ya kushughulikia huyu mdogo. Sawa sawa? Kila laheri.
Asante, nimeshukuru.
Kila laheri.
Sawa, asante.
Kila laheri. Prosecutor, mimi naona hii KesiMashinani imeishia tu hapo.
Sure.
Tutafuatilizia baadaye tuone kama mtoto alishughulikiwa.
Kweli kweli.
Tutaimalizia tu hapa tu. Ama vipi?
Asante.
Kwa mpigo.